Sakata ambalo mpaka this time linazidi kupopu na kutrending sana kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia lile sakata la msanii Diamond Platnumz pamoja na baba yake anayefahamika kwa jina la Mzee Abdul. Unafahamu ya kwamba wiki iliyopita mama yake na msanii Diamond Platnumz maarufu kama Bi Sandra bana aliweka wazi kupitia kipindi cha Mashamsham kinachosikika kwenye masafa ya 88.9 nikimaanisha Wasafi FM, na akaweka wazi ya kwamba Mzee Abdul bana sio baba halali wa msanii Diamond Platnumz, isipokuwa baba halali wa msanii Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange, kwamba huyo ndo baba halali wa msanii Diamond Platnumz, na bila shaka ni baba wa mtu mzima Ricardo Momo pamoja na Idi Santos. Bana, hicho ndo kitu ambacho mama yake na msanii Diamond Platnumz alifunguka bila woga, au sio? Na akaika wazi ya kwamba watu wanatakiwa kulifahamu hilo, na hili limekuja baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy bana kumwimba mama yake na Diamond Platnumz on stage alipokuwa akiperform kule visiwani Zanzibar pale katika uwanja wa Amani, na akasema kwamba sio mama Dangote anachekacheka huku baba Diamond Platnumz akiwa analialia. Na hapo mama yake na msanii Diamond Platnumz akaamua kulipuka na kuweka wazi kila mtu afahamu ya kwamba Mzee Abdul sio baba halali wa mtu mzima Diamond Platnumz, isipokuwa baba halali wa msanii Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange. Na hapo mama yake na msanii Diamond Platnumz akauaminisha umma ya kwamba mtu mzima Ricardo Momo ni kaka yake wa damu na mtu mzima Diamond Platnumz, na pia akakiri ya kwamba ukimwangalia Ricardo Momo ukamtazama na Diamond huoni kama wanafanana. Bana, hicho ni kitu ambacho kiukweli jamii ya Kitanzania ilishtuka sana, na mpaka this time ninavyokusanua ni story ambayo bado ina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Bana, ni story ambayo mpaka this time inafuatiliwa sana na wadau wengi na kila mtu akiwa anaongea la kwake, wengine wakimtuhumu mama yake na Diamond Platnumz kwamba kile ambacho alifanya sio kitu kizuri kabisa, haikupaswa azungumze issue ile kwenye media. Ilikuwa ni swala ambalo ni la kifamilia, wao kama wao wakae chini wazungumze na wayamalize na sio kuyaleta kwenye media. Na hicho ni kitu ambacho baba yake sasa, ambaye kwa sasa inafahamika kama baba mlezi wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama Mzee Abdul, bana, ye binafsi aliumia sana na kuweka wazi ya kwamba hata kama ilikuwa ndo hivyo, wai wazungumze issue hizo kupitia media, wakati walipaswa waje tuyazungumze mambo hayo kifamilia. Bana, hicho ni kitu kikubwa ambacho baba yake na Diamond Platnumz ameendelea kuweka wazi, na baadaye tumeona baba yake na msanii Diamond Platnumz ameingia studio na kisha akafanya ngoma akiweka wazi ya kwamba amepoteza mama, lakini pia amepoteza na mwana. So bila shaka ni ujumbe ambao ye binafsi aliutuma kwenda kwa Diamond Platnumz akikiri ya kwamba mpaka this time tayari kashampoteza mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia ameshapoteza mama ambaye anamaanisha hapo ni Mama Dangote ama Bi Sandra. Bana, kiukweli ni story ambayo inazidi kuwashangaza watu wengi wakijiuliza inawezekana vipi mpaka leo yule Mzee Abdul akawa sio baba halali wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini Mzee Abdul mpaka this time ninavyokusanua, ye binafsi amekataa kuhusu maswala ya yeye kupima DNA na mtu mzima Diamond Platnumz, na kakili akiweka wazi ya kwamba mtoto hagombaniwi. So mwenye maamuzi mpaka this time ni msanii Diamond Platnumz kuamini kile ambacho mama yake amemwambia ni halali ama amwamini Mzee Abdul kwamba ndio baba yake halali.
Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz walikuwa na big announcement pale headquarter, nikimaanisha Wasafi Media Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na kiukweli waandishi wa habari walikuwepo wengi, na bila shaka wengi wao walikuwa wakihitaji kufahamu kwamba Diamond Platnumz atazungumza nini kuhusu sakata ambalo mpaka this time linazidi kutrending sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho hata mimi binafsi nilitaka kufahamu Diamond Platnumz atazungumza nini kuhusu tuhuma ambazo mpaka this time zinazidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya familia yake kumkataa aliyekuwa baba yake sasa Mzee Abdul. Na mwandishi siku ya leo amemuuliza swali kuhusiana na ubini sasa wa msanii Diamond Platnumz mpaka this time, na ni kitu ambacho Diamond Platnumz kiukweli hajakijibu. So kwa wale mashabiki wengi ambao mlitarajia kwamba Diamond Platnumz angekuwa na majibu, lakini mpaka this time ninavyokuambia hajajibu, lakini alichozungumza ni kwamba siku za hivi karibuni atakuwa na interview na vyombo vya habari, so kila kitu atakijibu. Lakini pia akaweka wazi ya kwamba masuala ya kitandani hawezi kuyaongelea pale, so watu wavute subira, siku zinavyozidi kuja ataweka wazi kila kitu. So kila swali ambalo linahusu hichi ambacho kinaendelea mpaka this time kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz ameahidi ya kwamba ataenda kukijibu. Bana, kiukweli ni stori kubwa ambayo we mwenyewe ukikaa ukafikiria inaweza isikuingie au kaielewa, japokuwa kuna baadhi ya watu mpaka this time wao wanamuomba msanii Diamond Platnumz amsaidie yule mzee Abdul asimuache, kwa sababu ni baba yake ambaye alimlea tangu kipindi ambapo ye binafsi anazaliwa, so ni mzazi wake, hata kama mama yake ameweka wazi ya kwamba baba yake halali ni huyu Salum Idi Nyange ambaye kwa sasa ni marehemu. So kila mtu amekuwa na mawazo yake tofauti tofauti. Lakini pia kwa wewe ambaye unanisikiliza wena kutokea BongoMedia1, bana, cha muhimu cha kwanza usiache kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia uniachie maoni yako juu ya sakata hili binafsi, wewe unalizungumzieje kuhusu kichi ambacho mpaka this time kinazidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiongelea la kwake juu ya Diamond Platnumz, juu ya Mama Dangote na juu ya mtu mzima Mzee Abdul. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.